Kipindi hiki cha Safari ya Dodoma kimeletwa kwenu na TRA, WHC na NSSF.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza, toa risiti. Ukinunua, dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Geza Ulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee. Mtoto kishapata matibabu.
Basi inabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni. Na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Asante sana NSSF, WHC na TRA kwa kuiwezesha safari ya Dodoma katika msimu ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa wanasema Dodoma ndio makao makuu kamili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi ni Marina Hassan, napitisha kipindi hiki katika siku ya wanawake duniani. Na leo safari ya Dodoma kwanza inakutanisha na mwanamke wa kwanza katika serikali ya awamu ya 5 ambaye ni waziri kuitika wito wa kuhamia hapa Dodoma. Ni Mheshimiwa Jenista Mhagama, na kwa muda huu nimekaa katika mandhari ya ofisi yake. Karibu sana Mheshimiwa Jenista.
Asante sana.
Shukrani kwa kushirikiana na shirika lako la utangazaji la taifa TBC. Mbali na Mheshimiwa Jenista Mhagama, na kukutanisha hivi sasa na mwanamke Nasra Hoza ambaye ni mmoja kati ya mwanamke pekee hapa nchini Tanzania ambaye ana uwezo wa kucheza na mtambo mkubwa kabisa wa kutafiti mafuta pamoja na gas ambao umefungwa hapa Dodoma, na ni mtambo wa pili kwa ukubwa Afrika, wa kwanza huko Afrika Kusini na wa pili huko Tanzania. Na Nasra ndio mwanamke wa kwa kweli jasiri wa kwanza Tanzania anao uweza wa kucheza na data pamoja na falsafa ya mtambo huu.
Wenyewe wa Tanzania wana sisi.
Kabla kabisa hatujaenda kwenye mashine yetu, tunatakiwa tuwe tuna kitu tunaita setup information. Tutaangalia kitu cha kwanza kabisa ambacho ni seismic line. Hizi ni zile line ambazo zinapigwa katika ardhi, zinaweza uwezo wa kupenetrate kilomita 3. Tukiwa na hizo, tunatakiwa tuwe na kitu cha pili ambayo ni material ambayo tunatakiwa tutumie, ambayo material mengi tunaotumia ni silica sands. Tukitoka hapo tutatakiwa tuangalie nini modeling of the target area, eneo letu tunaofanyia kazi. Kama case ambayo inafanyika na hii mashine kwa sasa hivi katika tafiti ya kuangalia katika structure za kina kirefu cha maji kilichokuwepo upande wa baharini wa East Africa. Tukitoka hapo tunatakiwa tujue running time ya modo yetu. Baada ya hapo tutakuwa na results ambazo tutazipata katika mashine yetu ambayo inaweza kupatikana kwenye kompyuta au vile vile tunaweza tukaprint katika hard copy kwa ajili ya kufanya analysis za hizo structure ambazo zilikuwa zimeproduciwa na hii mashine. Haya ni baadhi ya material ambayo tunatumia katika hii model kama nilivyosema kule ambapo nilitaja silica sand au quartz sand ambazo ziko katika rangi tofauti, inategemea una model kitu gani au unataka utenganishe zile tabaka zako katika miamba katika aina gani, kwa sababu inatokea katika different episode au katika njia wakati tofauti tofauti. Na vile vile tuna haya material mengine ambayo yanaitwa silicon polymer. Haya yanaweza katumika kuonyesha aina ya salt dome ambayo tunajua zile pembeni yake au katika flanks zake zinaweza zikahozi mafuta na gesi. Tukitoka hapo, baadhi ya material mengine tuna hizi cameras ambazo tunakuwa na top camera na hizi sideway camera kwa ajili ya kurekodi revolution ya hii model yetu wakati inaendelea kurun. Na hii ndio mashine yetu ambayo inaitwa analog modeling machine, kwa jina lingine ni sandboxing machine, ambayo hii kwa East Africa na Sub-Sahara Africa ni ya kwanza kabisa na ni very powerful katika kuanalyze geological structures katika miamba tabaka, kwa sababu yenyewe ina tabia ya kuwa deposited au kukaa katika mtindo wa matabaka tabaka katika different episode. Na hapa tunaona zile sand zetu au michanga yetu tumeiweka katika sentimita 1 kuonyesha utofauti wa deposition sequence au jinsi ile miamba ilikuwa inajihifadhi. Na hapa ndio sehemu ambayo wachimbaji wa mafuta na gesi wanaangalia katika hii miamba, kwa sababu tunajua miamba hii ndio ina uwezo wa kuhodhi mafuta na gesi. Kwa hiyo hii mashine ina uwezo wa kuanalyze na kujua ni sehemu gani ligi inaweza ikawekwa na wakapata matokeo positive au mazuri, kwa sababu hii mashine inachofanya inachukua let's say kilomita 1 ya nature inakuja ina represent huku let's say sentimita 1, kwa sababu wewe ndio una model kitu gani. Na ukiangalia na zile seismic lines ambazo umechukua ili uweze kumodel, utakuta inakupa similar result, na wakati wengine inakuwa more powerful compare na zile seismic lines, kwa sababu tunajua zile seismic lines wakati mwingine signal zinashindwa kupenetrate deep kwenye miamba, kwa hiyo kule chini huwezi ukajua kitu gani kimetokea. Lakini kwa kutumia hii mashine unaweza ukasimulate ukajua what happened kule chini kwenye nature kwa kutumia hii mashine, kama utakuwa umeweka vitu vyako au model yako correspond to ile targeted area unaofanyia kazi. Na hii mashine inaruniwa na motors, ambao kuna motors za aina nyingi. Kuna mota ambazo unaweza ukafanya hizi plate zika extend au zikaja zika compress. Vile vile kama kuna sehemu kuna rotation, hii pia mashine unaweza ukai tilt katika angle, kwa sababu tunajua basement inaweza ikawa katika angle tofauti. Zipo zilizokuwa zimelala, nyingine zimeinuka. Kwa hiyo hii mashine unaweza ukamodel chochote kile unachotaka kulingana na matakwa yako unaofanyia kazi. Tukitoka hapa tuna kamera.
Ile kamera ndio kuna kompyuta ambayo iko connected na kamera, ambapo hapa unaweza kuona zile evolution zinavyotokea katika mashine yako. Kama hapa ni mfano wa top camera ikiwa ina rekodi vitu vinavyofanyika. Na vile vile tuna haka ka software ambao kanatumika kuweza kurun hii mashine yetu, ambapo hapa unaweka parameta zako unazozitaka hii mashine ifanye. Katika kesi ya spidi, unataka spidi gani ili iweze corresponding na kile kilichokuwa katika uhalisia. Japokuwa hapa hii mashine yetu inafanya katika scale ndogo, na katika nature tunajua iko katika large scale. Na vile vile unaangalia, je, unataka bonde la ufa? Kama unataka bonde la ufa, maanake unatakiwa ufanye katika direction negative, kwamba plate zimove ili utengeneze lile lifting au bonde la ufa. Kama unataka compression, maana yake kesi ya milima inavyotokea. Kwa hiyo unafanya kitu kinachoitwa nini? Positive, kwamba ikollide ili upate ile milima unaotaka, ambayo kama sasa hivi milima mara nyingi katika hizi miamba tabaka unakuta mafuta na gesi ni sehemu ambazo zinakimbilia zinaenda kujikusanya, ambapo unaweza ukaweka ligi yako. Sasa hivi nataka nianzishe ku run hii mashine yangu ili muweze kuona kitu gani hii mashine inaweza ika produce. Kama hapo ndugu mtazamaji utakavyoona, unaweza ukaona jinsi ilivyo kitu kinachotokea. Kama hapa deformation imeanza kutokea, mwanzo ilikuwa ni straight kama kule, lakini as time goes unaona hii mlima unaanza kutokea, na hata ukiangalia kwa juu utaona jinsi mlima unaanza kutokea, na manake mafuta yatakuwa yanatoka huku yanakuja kujikusanya katika hizi sehemu, kwa sababu hapa kutakuwa na kama fault imepita au penyo umepita. Kwa hiyo inaipa room mafuta yote, kama huku kulikuwa na mafuta katika source rock, mafuta yote yakakimbilia katika huu mwanya, yanakuja kujikusanya hapa juu. Kwa hiyo hiki ndio model, kitu ambacho inaweza kufanya hii analog modeling mashine yetu.
Endelea, endelea. Tuache nafasi.
Ukitoka hapo, wakati model tuna produce hizi picha
Endelea kutuambia.
hapa, una produce hizo picha kwamba chochote chochote kinachoendelea tunakuwa na hizi picha. Sorry. Hizi picha ambayo hii picha ni inaonyesha kwamba kama kesi ya kwetu hapo kulikuwa na compression, kwamba plate moja ina move nyingine haimove, inatengeneza kitu kama hiki hapa cha mlima. Kwa hiyo mafuta yetu yote yanakuja yanajikusanya hapa kama tulivyoona kule pembeni. Kwa hiyo hapa unaweza ukapata hii picha. Ukipata hii picha unaenda kucompare na ile seismic line yako. Kwa hiyo utaanza kutrace kwa kutumia software kutrace kwamba fault ziko wapi. Ukijua zile fault ziko wapi, ni rahisi kwa mtu kujua kwamba mafuta yanapatikana wapi. Baada ya kurun hii model, muda wake ukifika, tuna model tunaistopisha. Model inakuwa stopped ikifika ule muda ambao unatakiwa kwamba uliiseti kule mwanzo kwamba irun kwa muda gani ili iweze kurespond na kitu cha nature, tunaistopisha. Tukishamaliza kuistopisha ile model yetu, tuna kitu tunaita tuna dump, tunaimwaga maji ili tuweze baadaye kuiacha kwa usiku kucha ili tuje kuikata tuangalie ndani kuna nini, kwa sababu hapa tumepata tu top view na side view ya upande mmoja, lakini je, hapa kati tuna nini? Bado hatujajua. Kwa hiyo tutaiweka maji ili iweze kuganda kama watu wengine wanaitaga keki, na tutakuja kukata keki yetu ili tujue humu ndani kuna nini, kwa sababu tunavyojua kama sisi katika ardhi, hapo unaweza ukakuta mlima, hapo unakuta kitu kingine, hapo unaweza ukakuta kitu kingine. Sasa inabidi tujue, je, humu ndani kuna kitu gani? Kwa hiyo ndo tunafanya kitu tunaita sectioning. Kwa hiyo tutakuja, tutaikata, tutatoa hizi glass, tutakata section zetu. Tukishamaliza kukata section zetu, tutaproduce picha ambayo kila section tunasema ni sentimita ngapi, ili kujua ni iko Iko corresponding na nature ikoje, kwa sababu kama sisi tunavyoenda wanajiolojia kwenye nature tunaenda mapolini. Mapolini kuna sehemu nyingine zinakuwa covered na miti, kwa hiyo huwezi ukaona, lakini tunatafuta sehemu tunaita kuna outcrop, kuona vizuri zile layer zetu zilivyofanyaje, zilivyokaa. Kwa hiyo hapo ndio tutapata kwa kutumia hizi section zetu na kujua kila section ya humu ndani ikoje. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tushamaliza tayari kumodel kile kitu ambacho tulitaka kukimodel kupitia hii mashine. Kwa hiyo hii mashine ni very potential sana katika swala zima la mafuta, utafiti wa mafuta na gesi. Vile vile ni very potential katika uchumi wetu wa viwanda katika swala la uchimbaji, sana sana katika migodi. Migodi unaweza kutumia hiki kifaa kujua zile structures, kwa sababu mtu unaweza ukawa unachimba ule mwamba wako, kumbe stability ni ndogo kwa sababu kuna fractures au zile faults. Kwa hiyo watu wanaofanya kazi pale wanaweza wakawa katika hatari ya kudondokewa na vile vitu. Lakini kwa kutumia hii mashine unaweza ukamodel ukajua pale kwamba kuna aina fulani ya fractures, kwa hiyo mtu pale usiende ukachimbe, kama vile wanavyotumia mageologists katika migodi kwamba wa identify zile sehemu ambazo kuna hizo cases za accident au chochote kinaweza kikatokea. Kwa hiyo baada ya hapo mchanga wetu kwa sababu ulikuwa na maji tunauweka kwenye oven, kwa sababu tunajali sana mazingira, ndio kitu cha kwanza, na vile vile kurecycle material kwa further use. Hapa ni baadhi ya material ambayo tumeyatumia hapo after kurun kama mnavyoona, ambayo yako very wet. Kwa hiyo tuna ili oven letu lina uwezo wa kukausha haya material yetu. Kwa hiyo tunayaweka humu na tunakausha kwa kutumia hili oven. Baada ya material kukausha, tunakuja kuyachanganya kama vile tunavyochanganya zege, Waswahili tunasema, katika hii mashine yetu. Kwa hiyo hapo unaweza ukaona mchanga umechanganyika tofauti na ule tuliouona kwenye oven. Kwa hiyo baada ya hii process, huu mchanga unaweza ukaenda ukahifadhiwa kwa kutumiwa matumizi mengine ya baadaye, kuendelea na tafiti nyingine, au tunaweza tukaenda tukayahifadhi katika sehemu salama ambayo tushaitengeneza kwa ajili ya kuhifadhi haya material kwa kesi ya mazingira. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja na mimi. Karibuni UDOM katika swala la tafiti za mafuta na gesi na tafiti nyingine, kwa sababu tuna kifaa kimoja kizuri sana, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye nyakati za viwanda. Kwa hiyo tujali viwanda vyetu kwa kutumia hii mashine, tufikie lengo la Mheshimiwa Magufuli. Hapa kazi tu.
Oh, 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 oh.
Sawa, baada ya kumwona Nasra sasa ni wakati wa waziri wa kwanza mwanamke kuhamia hapa Dodoma, Mheshimiwa Jenista Mhagama. Mheshimiwa, karibu sana. Kwanza hali ya hewa ya Dodoma unaionaje?
Asante sana. Marini, wewe uko Dodoma, unaona Dodoma hali ya hewa ni nzuri, na niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mvua inanyesha vizuri. Kwa hiyo hali ya hewa kwa kweli inatufanya tuweze kufanya kazi zetu vizuri, kwa sababu sio joto sana wala sio baridi sana. Kwa hiyo kwa kweli Dodoma pazuri, pazuri.
Ilikuwa ngumu kutoka Magogoni kule ofisi ya Waziri Mkuu Dar es Salaam, mandhari ya upepo wa bahari hadi huku katika ardhi kame hii. Karibu.
Nakushukuru Marin, kwa kweli mimi ninachoweza kusema Marin, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amempa maono ya dhati na dhahiri kabisa Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Unakumbuka Marin, tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2016, Mheshimiwa Rais wakati anakabidhiwa kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliamua kwa dhati kabisa kuamua sasa serikali ni lazima ifike mahali tuondoke Magogoni tuje kwenye huu mji, mji mzuri kabisa wa Dodoma. Kwa hiyo alisema mbele ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba serikali sasa katika awamu yake hii ya tano ni lazima tuwe tumehamia Dodoma. Lakini inawezekana watu hawakumuelewa sana siku ile ya tarehe 23. Mkutano ule mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa tarehe 23 mwezi Julai mwaka 2016 uliambatana na maadhimisho ya siku ya Mashujaa tarehe 25 mwezi huo huo wa saba mwaka 2016. Wakati wa maadhimisho ya siku ya Mashujaa, Mheshimiwa Rais alirudia tena kauli yake Na alisema kwa kweli ni dhamira ya dhati kabisa ya serikali ya awamu ya tano kuhakikisha tunahamia Dodoma katika kipindi hiki cha miaka hii mitano ya uongozi wake. Nilifarijika. Mimi Mheshimiwa Rais ameniteua kuwa waziri wa nchi, lakini anafanya kazi chini ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Siku hiyo hiyo ya tarehe 25, Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye akasema sasa kama msimamizi wa sera na uratibu wa shughuli za serikali, yeye akasema lazima aanze kuhamia. Na akawaambia Watanzania mwezi wa 9 lazima awe amekwisha kuhamia Dodoma. Kwa hiyo akishasema waziri mkuu, kwangu mie sasa waziri ambaye niko ndani ya ofisi ya waziri mkuu, lile tayari ni agizo la rais linaratibiwa na waziri mkuu, lakini sasa mimi wajibu wangu ni lazima niwe mtu wa kwanza kutekeleza maazimio hayo. Kwa hiyo ninajisikia faraja sana kwa kweli, kwa sababu baada ya ile tarehe 25 ya mwezi wa 7 mwaka 2016 viongozi wetu wakuu, Mheshimiwa Rais akatoa commitment ya serikali, lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu akaamua kusimamia na akatoa maagizo mawaziri wote sasa waanze kuhakikisha wanahamia Dodoma, na akaagiza tena, aliagiza pale waziri wa nchi ni lazima sasa ndani ya ofisi yetu turatibu swala hili, na bila kupoteza muda na sisi tukaanza kazi hiyo ya uratibu. Lakini jambo linaloleta faraja Marini ni kwamba Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, unakumbuka mkutano mkuu wake wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mwaka 73, yeye ndo aliyeasisi wazo hili na chama chake aliasisi wazo la kuhamishia serikali na makao makuu ya nchi Dodoma mwaka 73, akatoa tamko la rais. Lakini mwaka 73 hiyo hiyo serikali sasa, ili kulipa tamko la rais nguvu, wakaamua kabisa kutengeneza sasa sheria, wakatoa GN, wakatoa tangazo la serikali namba 230 ambalo sasa likatangaza kabisa rasmi kwamba Dodoma ni makao makuu ya nchi. Lakini tangazo lile liliunda mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma. Kwa hiyo unaona kwamba yale mambo yalikwenda kama hivi yalivyokwenda mwaka huo wa 2016, yale aliyokuwa ameazimia marehemu baba wa taifa, Mheshimiwa Rais wetu anayasimamia. Ila ninachotaka kitu kimoja tu Watanzania waelewe ni kwamba wasifikiri tu Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli amelichukua wazo hili tu si kutoka wapi. Hapana. Msingi pia wa utekelezaji wa jambo hili uko kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2020, ibara ya 151 imesema serikali ya awamu ya tano itahamia Dodoma. Kwa hiyo kama kawaida yake Mheshimiwa Rais wetu yeye ni mtu wa vitendo, ni mtu wa vitendo. Na marais waliopita mimi nawashukuru Marin kwa sababu waliandaa mazingira. Waliandaa mazingira, miundo mbinu. Kama unavyofahamu, serikali zilizopita zimejitahidi sana kujenga barabara za lami zinazoingia na kutoka Dodoma, kutoka pande zote za nchi ya Tanzania. Lakini unakumbuka serikali ya awamu ya 4 walisimamia sana azma nzuri ya serikali ya ujenzi wa chuo kikuu cha UDOM, lakini vile vile na ile hospitali kubwa ya Benjamin Mkapa ambayo iko pale UDOM ilijengwa katika kipindi hicho. Lakini pia tumeona serikali zilizopita, Mheshimiwa Rais Benjamin William Mkapa, masuala ya umeme, lakini masuala ya maji. Kwa hiyo ukiangalia hizi serikali zote ni kama vile zilikuwa zinafanya maandalizi. Lakini Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli yeye sasa amekuja kufanya uamuzi. Na Marini tumeshahamia, tuko Dodoma. Tumeshahamia mawaziri wote sasa tuko Dodoma.
Nchi wanaliona hilo.
Mimi kabisa wanaliona, na mara nyingi mimi nimekuwa nikisema kwamba kwa kweli tunataka kuonyesha kwamba kila tutakachokisema kwa dhamira njema na kwa dhamira ya dhati kabisa ni lazima tutekeleze. Kwa hiyo mpaka sasa tuna takriban wafanyakazi wa umma, wafanyakazi wa serikali 1374 tayari wameshahamia hapa. Na kama tulivyosema kwamba hatutataka kuhamia kwa pamoja, tutakuja kwa makundi. Kwa hiyo mawaziri wote tuko hapa, makatibu wakuu wote wako hapa, manaibu wa mawaziri wote wako hapa, manaibu makatibu wakuu wote wako hapa. Na mimi nafarijika Marini kwa sababu na mimi nimejenga historia ya kuwa waziri mwanamke wa kwanza kuhamia Dodoma.
Wa kwanza kuhamia hapa Dodoma. Naam.
Kwa hiyo inanipa faraja sana, na kwa hiyo kwenye sherehe hizi za wanawake naomba niwaambie wanawake wenzangu kwamba katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali yao ya kifamilia, lakini na majukumu mbalimbali unayokabidhiwa kama mwanamke. Kwa hiyo onyesha kwamba unao uwezo na unaweza kuyasimamia na unaweza kutekeleza. Kwa Kwa hiyo Marini, nakushukuru kwa kunipa hii nafasi na fursa ya pekee sana leo. Na nasikia faraja kwa kweli na nafurahia kwamba serikali yangu imeweza kutekeleza azma hii.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyu mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ya baba inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company WHC ni dhamana ya uwekezaji katika nyumba. Majukumu ya WHC ni kujenga nyumba za gharama nafuu kwa kutekeleza mpango wa makazi kwa watumishi wa umma. Watumishi Housing pia ina jukumu la kuwawezesha wananchi kiuchumi kupitia uwekezaji katika vipande kwa ajili ya kupata faida. Tayari mifuko ya hifadhi ya jamii imewekeza katika vipande vya WHC na baadaye mwananchi mmoja mmoja ataweza pia kuwekeza kwa kununua vipande vya Watumishi Housing Company. Faida ya vipande vya WHC itakuwa ni kupata gawio zuri kwa uwekezaji wako, kutumia uwekezaji wako kama malipo ya awali au deposit kwa ajili ya kununua nyumba au kupata mkopo nafuu wa nyumba, na hivyo kuongeza uwezekano wa kumiliki nyumba kwa mtu wa kawaida. Watumishi Housing Company, nyumba bora kwa bei utakayoimudu.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee, mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni. Na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.
Kidogo nipatacho nachangia NSSF.
Kama mama, wakati unaambiwa nenda Dodoma, ulijisikiaje? Sasa nenda Dodoma si uende bungeni, nenda kaishi Dodoma, ulijisikiaje?
Kwanza
Dar es Salaam umejenga wewe.
Marin, kwa binadamu yoyote unajua binadamu tuna mazoea, unakuwa na mazoea. Na Marin, ukishazoea mahali fulani unaona ni kama vile kwamba hapo ndo mwisho wa safari yako. Lakini mara ya kwanza kidogo ilikuwa kama vile ni jambo ambalo labda lina shida, linaweza kuleta taabu. Lakini baadaye mimi niliona kabisa kwamba haya mambo yanawezekana, ilimradi tu kama ukishafanya maamuzi na ukiamini kwamba jambo hili linawezekana, linawezekana. Kikubwa ilikuwa ni namna gani watu tulikuwa tunafikiri unaweza labda ukaweka mpango mzuri wa maisha ya familia na vitu vya namna hiyo. Lakini upande mwingine Marini, mimi nikiangalia pia sheria zetu za utumishi wa umma, kwa sababu kama Watanzania hii nchi yote ni ya kwetu, na kama mtumishi wa umma ama hata kama kiongozi ni lazima uwe tayari kuishi mahali popote. Unaweza ukatakiwa ukaishi hata Singida au uende ukaishi Ruvuma au uende. Kwa hiyo ni lazima uwe tayari, ujenge utayari kwamba unaweza ukaishi mahali popote katika nchi yetu ya Tanzania ili kutoa mchango wako na kuhudumu kwa Watanzania wenzako na kuweza kuchangia nguvu yako kwa namna moja ama nyingine, na ukafanya taifa lako likaweza kusonga mbele na likaweza kufanikiwa katika malengo ambayo taifa limejiwekea. Kwa hiyo kidogo mara ya kwanza ilikuwa kama ni mshtuko, lakini baadaye kadiri tulivyokuwa tunaendelea kujipanga, tunashauriana, tunaratibu na tunatekeleza, Kwa hiyo jambo lenyewe likaonekana kumbe ni jepesi tu na linawezekana. Kwa hiyo nafarijika kwamba limepokelewa vizuri, hata familia yangu mimi wameipokea vizuri sana. Na ni opportunity Marini, unapokuja sasa Dodoma unapata nafasi ya kujijenga vizuri zaidi katika upande mwingine ambao labda ulikuwa huna mawazo wala na mtazamo wa kuona kwamba labda unaweza ukachukulia mahali unapokwenda ukafanya mambo mengine na ukaendelea kujijenga na kujiendeleza zaidi. Kwa hiyo ni jambo jema sana Marini kwa serikali yetu na kwa nchi yetu kwa ujumla.
Nini unamisi Dar es Salaam? Jiji uliolizoea kwa hali zote.
Marini, labda ninachoweza kusema samaki wa baharini. Ingawa hata hapa Dodoma wanapatikana, lakini hapana Marini, wanapatikana, ila sema sasa wanakuwa wameshasafiri kwa muda mrefu kidogo.
Lakini sio bahari. Inabidi sasa unaagiza kutoka Dar es Salaam.
Samaki wa Dar es Salaam tuna maduka Marini, hapa kuna maduka ya samaki hapa. Huu ni mji sasa, hili litakuwa jiji sasa.
Ndio.
Kwa hiyo ile miundombinu yote inayotakiwa kulifanya liwe jiji imeshaanza kujionyesha dhahiri kabisa kwamba inawezekanika. Kwa hiyo hapa Marini ukitaka kupata samaki wabichi wa baharini wanapatikana Dodoma na hakuna shida na tatizo lolote.
Bila wasiwasi wowote. Mheshimiwa, tayari wafanyakazi kama ulivyosema wa umma 1370 wako hapa Dodoma. Na 74 wako hapa Dodoma.
74. Ndio.
Lakini inakuja ile Marini amezoea Dar es Salaam. Anahama na familia, kuna watoto wanasoma pale Dar es Salaam. Na kwenda Dodoma, sijui jiografia ya Dodoma, lakini naitika wito huu wa utumishi wa umma.
Ndio.
Watoa wasiwasi wafanyakazi wa kariba hii.
Marini, uzuri ni kwamba baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza adhima ya serikali kuhamia Dodoma na baadaye Mheshimiwa Waziri Mkuu kuchukua hatua sasa za kuratibu jambo hili, Marini, tumefanya kazi ya kutosha. Cha kwanza kabisa, mwezi wa 8 mwaka jana, Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza uongozi wa mkoa wa Dodoma kuunda kamati ya mkoa wa Dodoma. Na kazi kubwa ya kamati ya mkoa wa Dodoma ilikuwa ni kuhakikisha kwamba inafanya tathmini ya kutosha ya mahitaji muhimu ambayo yatahitajika kwa watumishi wa serikali na viongozi ambao watakuja hapa Dodoma yaweze kupatikana. Na mahitaji hayo Marini huwezi kuyakosa nje ya uwepo wa miundombinu ya umeme, miundombinu ya maji, miundombinu ya masoko kwa ajili ya chakula. Watu wote wakija watahitaji masoko yawe na vyakula vya kutosha, lakini vile vile uwepo wa barabara za kutosha, huduma za afya kwa ajili ya matibabu na tiba kwa wafanyakazi na familia zao, lakini vile vile huduma za elimu, shule, uwepo wa shule ambazo zitaweza kuwasaidia wafanyakazi na familia zao waweze kupeleka watoto wao kwenye shule zinazotakikana. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu aliagiza jambo hilo liratibiwe, sisi tulilisimamia. Na nichukue nafasi hii nimshukuru sana mkuu wa mkoa wa Dodoma, lakini mshukuru pia mkuu wa wilaya ya Dodoma dadangu Christine, walifanya kazi hiyo nzuri sana. Lakini pia niwashukuru timu yetu ya Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu Dodoma CDA. Kwa hiyo mara tu baada ya Mheshimiwa Rais kuonyesha kwamba adhima yetu sasa kama serikali ni kuhamia Dodoma, jambo hilo kwanza lilianza kuratibiwa kwenye ngazi ya mkoa. Lakini hatukuishia hapo. Kwa mujibu wa tangazo la serikali namba 230, Mamlaka ya Ustawishaji Makao Makuu ya nchi Dodoma inasimamiwa na Tume ya Rais. Tume ya Rais ambayo imeundwa pia kwa sheria hiyo hiyo, kwa tangazo hilo hilo la serikali namba 230. Tume ya Rais ina kazi pia sasa ya kuhakikisha kila mpango unaotengenezwa wa kuhamia Dodoma unatekelezwa inavyotakikana. Kwa hiyo unaona Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya kuunda ile timu ya mkoa aliitisha kikao cha Tume ya Rais ambacho kwa mujibu wa sheria yeye ndio mwenyekiti. Kwa hiyo ile tume ilikutana, na ilipokutana ikajaribu kufanya tathmini ya kina ya kuona sasa tunakwendaje, tunahamaje, ili tunapokwenda kuhama tuhame tukiwa na uhakika kwamba mpango huu unatekelezeka. Isiwe ni mpango tunaopanga tunahama halafu tunashindwa kuutekeleza. Kwa hiyo tume ilikutana mwezi wa 9 mwaka jana. Lakini baada ya tume kukutana ikatoa maazimio yake, ikatoa utaratibu, ikatengeneza ushauri. Baada ya kutoa utaratibu, maazimio na kutengeneza ushauri, Mheshimiwa Waziri Mkuu akaunda kikosi kazi cha taifa ambacho kinaratibiwa pia na ofisi yetu, kinaratibiwa ndani ya ofisi yangu, na katibu mkuu wetu mmoja anasimamia kikosi kazi hicho kuratibu swala zima sasa la namna nzuri ya watumishi watakavyohama, lakini kutengeneza uratibu kati yetu sisi taifa na timu ile ya mkoa. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu pia akatoa maagizo tuandae timu ya kupitia master plan ya mji wa Dodoma, kuona ni namna gani huu mji Marine. Kwenye sensa ya mwaka 2012 idadi ya wakazi kwenye mji huu wa Dodoma ilikuwa ni takriban kama 410,000 hivi. Lakini ukiendelea kuangalia ongezeko la watu kwa mujibu wa utaratibu wa ongezeko la watu kwenye nchi yetu ya Tanzania, sisi tunaokuja pamoja na wenyeji wetu, kama serikali hapa ikishahamia, tunaweza tukafika takriban watu milioni 1. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima sasa tutengeneze tena timu nyingine ndogo ya kuipitia master plan ya mji wa Dodoma, lakini vile vile na mtazamo ule sasa wa ujenzi wa makao makuu ya nchi. Kwa hiyo haya yote yameendelea kuratibiwa. Lakini vile vile tukasema kwamba hatuwezi kuishia hapo. Ni lazima sisi wenyewe ndani ya serikali tuongee lugha moja na tuelewane. Kwa hiyo mwezi Septemba pia mwaka jana Mheshimiwa Waziri Mkuu aliitisha kikao cha baraza la kazi la mawaziri. Kwa hiyo tulikutana na mawaziri na manaibu mawaziri na makatibu wakuu wote, tukalizungumza jambo hili kwa undani. Na baada ya hapo Malin, kwa hiyo tukaweka mfumo wa kiuratibu ambao utawasaidia watumishi kuhamia Dodoma bila kuwa na labda na vurugu ama kutokuwa na mipango ambayo inawawezesha wakahama vizuri na wakafika hapa Dodoma na wakaendelea na maisha yao hapa Dodoma vizuri. Kwa hiyo unaona kwamba mambo hayo yote yaliratibiwa. Tukajaribu kuangalia nyumba za serikali tulizonazo, tukajaribu kuangalia watumishi ambao wanastahili ya kupewa makazi watafikia wapi, na ndipo tulipofikia pia maamuzi ya kuagiza wenzetu wa National Housing watujengee nyumba, na wanajenga nyumba takriban kama 300 zimeshaanza kujengwa na labda mwezi wa 6 zitakuwa tayari. Lakini tuliwaagiza CDA, wana nyumba zao nyingi tu hapa Dodoma wazifanyie ukarabati, tayari wameshamaliza nyumba kama 40 na mpaka mwezi wa 6 watamaliza nyumba nyingine kama 120, 110, 120 kuzifanyia ukarabati. Lakini tukawahimiza wenzetu wenyeji wetu wa mkoa wa Dodoma na wenyewe watusaidie kuangalia wale wenye uwezo wa kujenga nyumba ambazo watumishi watazipanga wafanye hivyo. Lakini Marine, ofisi ya Waziri Mkuu pia inaisimamia CDA, kwa maana ya waziri mwenye dhamana pia ni mwenyekiti wa CDA. Kwa hiyo ndani ya CDA tukawaagiza pia wahakikisha wanachukua nguvu ya ziada kupima viwanja vipya. Kwa hiyo kumewekwa mpango wa kupimwa viwanja 100,000, lakini kwa kuanzia na viwanja 20,000. Kwa hiyo hayo mambo yote yameendelea kuratibiwa vizuri sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema kwa watumishi wa umma na wale wote ambao wamekuja kwamba sisi kwa kweli wasiwe na hofu, wasiwe na hofu. Kwanza Dodoma panakalika, mtu anaweza akaishi Dodoma. Na anaweza kwa nini kuishi Dodoma? Kama unaweza kupata huduma ya afya, na watumishi wengi wa serikali wanatumia bima ya afya. Mheshimiwa Waziri Mkuu alishakwenda kufanya ukaguzi na mimi niliambatana naye na timu ya mkoa, tulikwenda kuangalia hospitali ya mkoa. Hospitali ya mkoa inatoa huduma nzuri, lakini pia kuna eneo maalum kwa ajili ya watumishi wenye bima ya afya. Lakini umeona hata Mheshimiwa Waziri wa Afya juzi amekagua hospitali ya Benjamin Mkapa. Ni hospitali ambayo kwa kweli mpaka sasa ni hospitali nzuri na ya kisasa, lakini mtazamo wetu kama serikali ni kuiboresha zaidi, tupate huduma zile ambazo ni za hali ya juu na zinazoweza kupatikana kwa mtu yoyote, Mtanzania yoyote, awe mfanyakazi, lakini awe mtu labda wa ubalozi, awe mtu wa namna yoyote, anaweza akaipata huduma ile. Kwa hiyo kama hospitali ipo, kama masoko kwa ajili ya chakula na vyakula vya kutosha vipo, kama huduma nyingine za miundombinu mingine kama umeme na maji na Marine, unaona tunapata umeme toka serikali imehamia hapa, hatuoni umeme ukikatika, hatuoni kwamba kuna tatizo kubwa la maji. Kwa hiyo ukiangalia hizi huduma ambazo ni za muhimu kama zinapatikana, hayo ni mambo makubwa ya mwanzo ambayo watumishi wa serikali wajue kabisa kwamba hawawezi kuyakosa watakapokuwa hapa Dodoma, na ndio mambo ya msingi. Lakini la pili ni upatikanaji wa ofisi ambazo watafanyia kazi, na hilo limeshughulikiwa vizuri sana Marine.
Tumeweza kila wizara mpaka sasa ina ofisi na inafanya kazi zake vizuri tu kwenye ofisi. Na umeshuhudia mawaziri wakitoa taarifa ya kubadilisha mpaka anwani za makazi yao ya ofisi zao, sasa zimeshakuwa hapa Dodoma. Na tuna wizara chache ziko zinatumia majengo ya chuo kikuu kule UDOM, na ukweli ni kwamba majengo yale yalimekuwa hayatumiki toka chuo kile kimefunguliwa. Sasa haya ni majengo yote ya serikali. Kwa hiyo tukaona kwamba baadhi ya wizara zinaweza kuanza kutumia majengo hayo. Lakini kadiri tunavyokwenda, unaona Marini, ukitembea kwenye mji huu ambao ni wa sasa wa Dodoma, yako majengo ya serikali yanaendelea kujengwa. Lakini tukimaliza ile master plan tutafanya maamuzi ndani ya serikali ni namna gani sasa mji wa serikali utajengwa. Hilo ni jambo ambalo tunaendelea nalo. Na Malini, master plan ya kwanza iliandaliwa mwaka 75, 73, ikafanyiwa mapitio tena 75. 76 ikapitishwa na baraza la mawaziri ikakubalika. Lakini ikafanyiwa mapitio tena mwaka 84. Ikafanyiwa mapitio tena mwaka 2010. Kwa hiyo sasa tunaifanyia mapitio tena kwa azma hii ambayo tunayo sasa hivi. Tuone je, hiyo master plan tulionayo ambayo imeanza kuchukuliwa toka miaka hiyo ya nyuma inaweza kweli ikakidhi vigezo na hali tunayoitaka ya sasa, kuboresha haya mazingira tulionayo sasa hivi hapa Dodoma kwenye mji huu ambao una exist sasa hivi. Lakini tuangalie pia mazingira labda ya kuanzisha mji mwingine mpya mzuri wa kiserikali. Ziko hatua nyingi ambazo zimekwisha kupigwa. Marin, unafahamu sasa hivi tutajenga uwanja mkubwa sana wa michezo. Rafiki zetu wameamua kutusaidia, tutajenga uwanja mkubwa.
Mfalme wa Morocco
Mfalme wa Morocco ndio Marin anajenga uwanja mkubwa sana hapa wa michezo. Kwa hiyo Dodoma unaanza kuona kwamba inaanza kubadilika. Na niseme tu Marin kwamba tutafungua nafasi na fursa kubwa sana ya uchumi kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu unapohamisha shughuli kubwa na idadi kubwa ya watu kutoka Dar es Salaam, ina maana unaanzisha jiji jingine kwenye eneo la Dodoma. Kwa hiyo utakuwa na jiji la Dar es Salaam, utakuwa na jiji la Arusha, utakuwa na jiji la Mwanza, utakuwa na jiji la Mbeya, utakuja kuwa na jiji la Dodoma. Na ukishakuwa na jiji, ina maana hata makusanyo ya kodi mbalimbali kwa ajili ya maendeleo ya nchi kupitia serikali pia yanaongezeka. Lakini ni fursa pia ya kiuchumi kwa wananchi wenyewe, na hasa kwetu sisi wanawake, hasa sisi tunaosherehekea sherehe zetu za wanawake, tunaunga mkono kauli mbiu ya mwaka huu Marini inasema masuala ya viwanda pia ni fursa nzuri kwa wanawake katika kujenga uchumi na maendeleo ya nchi.
za wanawake.
Na kama jiji hili sasa litakuwa, ina maana hata viwanda vitafunguliwa kwa wingi. Na ukiangalia population kubwa ya Watanzania ni wanawake. Na ukiangalia wafanyakazi wengi kwenye sekta rasmi na isiyo rasmi ni wanawake na vijana. Kwa hiyo unaona pia unafungua fursa nyingine ya ajira kwa wanawake na kwa vijana wa Tanzania. Lakini tunaendelea kuboresha miundombinu, na kwa kweli ukiangalia hiyo master plan kama nilivyokuambia toka mwaka 73, 75, 76, 84, 2010 imekuwa ikiboreshwa. Kwa hiyo inaendelea kuchukua taswira halisi ya wakati unaotakiwa na teknolojia inayotakiwa kwa wakati huo katika eneo fulani, na sasa hivi sisi tunasema ni eneo hili la Dodoma la makao makuu. Kwa hiyo sina shaka Marin, kwa kweli hapa mahali tutaishi vizuri sana, na ni mahali ambapo kwa kweli kwa kazi za serikali, nadhani kazi za serikali hapa ni mahali mwafaka kabisa kazi za serikali zifanyike. Nadhani ni vizuri sana pia kuziondoa kazi za kuwahudumia wananchi, kazi za serikali kwenye jiji ambalo linashughulika na mambo ya biashara pia, ukaziweka kazi za serikali mahali ambapo asilimia kubwa ya shughuli hapo zitakuwa ni zile shughuli za kiutendaji kama tulivyo hapa sasa hivi. Unapata taswira kabisa kila mtu yeye yuko bize kutoa huduma, kushughulikia mipango mbalimbali ya maendeleo ya nchi. Kwa hiyo hatuingiliani sana na mipango ya wale wengine ambao wanapanga hasa shughuli za maendeleo kwa mfumo wa biashara. Tumekaa mwaka jana mwezi Septemba, mwezi wa 8, mimi nilikutana na sekta binafsi na tulizungumza sana sana na tulikubaliana kwa kweli wanaunga mkono sana ajenda hii na wako tayari, kwa sababu hatuwezi kujenga makao makuu ya nchi hapa peke yetu, ni lazima tushirikiane pia na private sector, na wao sekta binafsi wako tayari. Tulifanya kikao kizuri sana na tumeendelea kukutana na kufanya mashauriano ya mara kwa mara.
Na wanaonyesha kabisa kwamba kwanza jambo lenyewe wamelipokea vizuri na wako tayari kuja kushiriki kusaidiana na serikali kuhakikisha kwamba hii azma nzuri ya serikali inatekelezwa ndani ya kipindi hiki cha miaka 5. Na tumejiwekea mpango mahususi. Tutahama hatua kwa hatua. Hatutahama wote kama kundi la nyuki kaanza safari pamoja, hapana. Kwa hiyo tutahama taratibu. Tutahama taratibu huku tunaandaa wanaokuja wanawaandalia wenzao na wale wanaoingia watawaandalia wenzao, na mpaka mwaka 2020 serikali yote itakuwa imeshahamia hapa
Itakuwa Dodoma. Itakuwa Dodoma. Naam. Hii ni safari ya Dodoma na hapa niko katika ofisi ya mmoja ya mawaziri wa serikali ya Rais Dr. John Pombe Magufuli ambaye ni waziri wa kike na alikuwa ni wa kwanza kabisa kuhamia hapa Dodoma.
Kwa jina naitwa Christina Mndeme, mkuu wa wilaya ya Dodoma. Nichukue fursa hii kuwatakia wanawake wote heri ya sikukuu ya maadhimisho ya siku ya wanawake duniani ambayo kila mwaka hufanyika tarehe 8 mwezi wa 3. Ndugu zangu wanawake, katika azma nzima ya serikali kuhamishia ya serikali kuhamia Dodoma, niwatake wananchi wote hususan wakina mama na wanawake wote, basi tuchukue lengo hili ya serikali kuhamia Dodoma kama fursa. Wanawake wa Dodoma na wanawake wote walioko nje ya mkoa wa Dodoma, tutumie vipaji tulivyopewa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kutumia fursa hii ya serikali kuhamia Dodoma, tuitumie kikamilifu katika kuongeza kipato katika familia zetu. Kwani serikali kuhamia Dodoma ni njia mojawapo ya kuongeza fursa nyingi zikiwemo za kiuchumi. Shime kina mama, msikae nyuma, karibuni Dodoma, tutumie fursa za Dodoma katika kuongeza chachu na uchumi katika familia zetu. Kama kauli mbiu inavyosema, Tanzania ya viwanda, mwanamke ni msingi wa mabadiliko ya kiuchumi. Kauli hii ina maana kwamba mwanamke ndiyo nguzo kuu na sehemu kubwa ya kukuza uchumi katika sekta zote, katika familia na katika nchi kwa ujumla. Karibuni Dodoma.
Nadhani inakwenda na mnasaba wa siku yenyewe hii ambayo tuko katika muhula huu wa siku ya wanawake duniani. Leo safari ya Dodoma imekutanisha na wanawake wawili ambao sauti zao zimeonekana ni za haraka mno hapa Dodoma. Moja ni Waziri Jenista Mhagama, waziri wa kwanza mwanamke kuhamia hapa Dodoma, lakini ya pili ni mwanamke Nasra Sadiki Hoza ambaye yeye ameuchukua uchumi wa gas pamoja na mafuta. Kuna mashine kubwa sana ambayo yeye peke yake ndio mwanamke anayoiweza Tanzania hii, na ni mashine ya pili barani Afrika kusini ya jangwa la Sahara. Moja iko Afrika Kusini na ya pili iko hapa mji mkuu Dodoma, ikiratibu kwa karibu mwenendo wa uchumi wa gas na mafuta hapa nchini Tanzania. Asante kutoka safari ya Dodoma, na mimi nilikuwa ni Marine Hassan Marine nikikusihi tuendelee kuona jinsi gani serikali inavyokaribishwa hapa mji mkuu Dodoma.
Nipatie majani ya chai.
Hapa.
Wapi risiti?
Nakupatia change, unataka nikupe tena na risiti? Naomba bidhaa yangu.
Naomba madaftari mawili makubwa. Naomba risiti.
Na wewe tena unataka risiti?
Mange nisaidie area kubwa.
Mimi napenda watu kama nyinyi.
Ah, nisaidie na risiti ndugu.
Mimi siuzi risiti hapa, mimi nauza bidhaa, sawa? Sijaja kucheza hapa mjini mimi. Mbona mnachegua akili yangu nyinyi? Hebu naomba mpishe huyo mtoto hapo, nataka nimsikize mteja ambaye anaeleweka.
Naomba chikuti na risiti. Nimeangalia kwenye TV ambayo inasema ulipe na risiti.
Ukienda dukani omba risiti.
Tumeshtuka bwana.
Duka gani unauza bidhaa bila risiti?
Eh?
Tumeshtuka.
Yerewe! Asi nitafanyaje kwa kweli kila mmoja anataka risiti humu ndani.
Unataka nini mtoto?
Biskuti na risiti.
Ukiuza toa risiti, ukinunua dai risiti. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mapato Tanzania, TRA. Pamoja tunajenga taifa letu.
Watumishi Housing Company wanakuletea makazi bora na ya kisasa Geza Ulole Residence Kigamboni jijini Dar es Salaam, Kilomita 17 kutoka feri na kilomita 15 kutoka daraja jipya la Kigamboni. Mradi wa Gezaulole Residence una nyumba za kisasa za maghorofa na nyumba zinazojitegemea zikiwa na vyumba viwili hadi vitatu vya kulala, huku zikiwa na vitu vyote vya muhimu ndani kama sebule kubwa, sehemu ya kulia chakula, jiko, store, chumba cha kujitegemea yani master bedroom. Nyumba zipo pembezoni mwa barabara na dakika 5 kutoka bahari ya Hindi. Bei ya nyumba ni kuanzia milioni 33 tu. Unasubiri nini mtumishi? Miliki nyumba yako leo kwa kulipa kidogo kidogo kwa mkopo nafuu wa muda mrefu hadi miaka 25. Kupata nyumba, chukua fomu katika ofisi za Watumishi Housing Company zilizopo jengo la Golden Jubilee Tower, ghorofa ya 4. Watumishi Housing Company, dhamana ya uwekezaji katika nyumba.
Ha! Bili kubwa namna hii?
Inabidi ulipe tu mzee, mtoto kishapata matibabu.
Basi itabidi niuze shamba langu.
Na turuhusu wagonjwa kuondoka hapa bila kulipa bili.
Ha! Sasa
Baba, maisha yangu na familia yangu kwa sasa yako mikononi mwa Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii, NSSF. Miongoni mwa faida ninazopata ni matibabu bure kwangu na familia yangu.
Uzazi kwangu si janga tena. Kupitia fao la uzazi ninajifungua bure na ninapata pesa ya kumlea mwanangu kutoka NSSF.
Hata mimi nang'ara kutokana na mafao ya pensheni ya uzeeni, na wewe hujachelewa. 20,000 tu kwa mwezi inakufanya uwe mwanachama wa NSSF.